Community waishi katika mahali pazuri na tuendelee pamoja. So asanteni sana, wacha nimuite governor. Governor atusalimie. Alafu ita hao wengine.
Kibra oye! Bwana asifiwe. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha niseme mambo yangu haraka haraka. Kwanza, mnajua tunawapenda na tunawadhamini na tunawalombo tovu, ndio maana tumekuja na rais hapa. Rais, tunashukuru mambo ya elimu vile unatusaidia watoto wetu, enrollment imepanda tangu nifungue hii jikoni ambayo niliwajengea hapa, enrollment imepanda na 40%. Tumejenga jikoni kama hizi 17 Nairobi mzima, tunalisha watoto 310,000 every single day kwa shilingi 5. Watoto siku hizi wanakuja kwa shule. Kuna mambo mengi ambao wamesema wanahitaji. Your Excellency, hiyo stadium ambayo umetaja, Bwana Rais, tayari turf imekuja, drainage tumetengeneza, pahali utatusaidia labda utuongezee terraces na mambo ya parking, lakini hiyo mambo mengine ya turf iko hapo tayari. Kule nyuma pali pengine panaitwa Guadalupe. Guada, kuna shamba zetu tatu zilikuwa zimenyakuliwa, nimerudisha mbili, kuna moja hapo mbele tutashirikiana nayo na polisi because that is land that tulikuwa tunacheza tukiwa watoto hapo Guada, lazima irudi. Mambo ya jamii ya Wanubi, na nimefurahi naona hapa mwalimu yuko hapa hivi, Mwalimu Hamza, wanajua tumekuwa tunazungumza. Kuna ardhi ambayo rais serikali iliwapatia na ukawapatia title deed. Shida kubwa imekuwa inawasumbua, hawalali, ni mambo ya rates. Kuna bill kubwa ya rates ya 86 million ambayo inazidi kupanda. Nimekaa na viongozi wenu, nimekaa na trustees, mimi kama gavana wenyu na county government tutawasamehea hizo, tuwapatie certificate of remission of clearance, certificate of remission ya clearance ya hizo rates. Hiyo certificate nataka rais aje awakabidhi, lakini ni certificate ya county government ambayo sisi wenyewe tumewasamehea. Tunashukuru sana mambo ya Toi Market, tulikuwa tumeanza mambo ya ukuta kwa sababu kuna watu huingia usiku unasikia moto umewaka. Kuna fire station, Your Excellency, ambao tulileta engine zetu hapa, lakini kuna shamba, Mheshimiwa Orero, wacha muesha sikie hiyo itakusaidia. Your Excellency, wacha mdosi asikie. Your Excellency, there was a site that Kura was using when doing the Kungu Karumba Road from Langata to Kibra. Your site is perfect for a fire station so that we can actually build the fire station. For now, magari yangu inakaa kwa DC. So ukitusaidia na hiyo shamba, we can build the fire station there in a very short while. Na vijana wa Kibra pia wafanye kazi ya moto, si ndio hiyo? Sio kazi mnaweza ama mwezi? Mnaweza. Ya mwisho kabisa, Kibra Black Stars, nafurahi mmenipatia mpaka jazi. Tumekubaliana na Lawi, mtakuja tuonane, tupange mikakati yetu. Ya mwisho kabisa, simuona baba Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto wameshikana, wamesema watafanya pamoja. Hiyo ni jambo mnaunga mkono ama mtaki waungane? Waungane ama wasiungane? Si waungane? Na sisi hapa Nairobi tumesema kuna wale wanajaribu kuleta siasa za ukabila Nairobi County. Nairobi kuna shida ya jamii moja ambayo ya affect jamii nyingine. Si ile njaa tunasikia ni sawa tu. Kama ni ukosefu ya maji, si ni sisi wote tunaisikia? Hakuna njaa ya Mkamba, sijui ya Mjaluo, njaa ya Mkikuyu, ni sawa sawa hivyo, si ndio hiyo? Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Let us not accept it. We are one family in Nairobi. Na mimi kama gavana wenu sitakubali wale wanaingia na njia hiyo. Vijana wetu wasidanganywe na msipotoshwe. Sawa sawa. Kibra tunawapenda sana, kazi tunaendelea kufanya. Mimi najua ile ulikuwa unauliza rais ni tanki yenu na mashine ya water ya kaosh kujia kesho kwangu. Mimi nitawapatia vijana hapa. Tuko na viongozi wengi hapa ambao tuko nao. Wacha tuanze na Mheshimiwa Orero ambaye ni mbunge wa hapa aseme kitu, then to introduce wote wengine ambao tuko nayo. Karibu.
Kibra oye! Mnisalimia hapa kwa hewa, kwa hewa. Asante sana, Your Excellency Dr. William Samoei Ruto. We are happy that today you have found time kukuja hapa Kibra.
Tumekukaribisha.